Ameongea na waandishi wa habari.
Yes.
Zuchu ameongea na waandishi wa habari na alikuwa amepewa pale ubalozi, lakini amezungumza vitu vingi sana.
Na amezungumza vitu vingi sana.
Lakini moja ya vitu ambavyo amezungumza ni viwili vitatu, ni kuhusiana na kuna walimuuliza kama unajua kuna kipindi ilikuwa inasemekana sio ameachwa na Diamond, aliolewa akaachwa.
Yes.
Hakutaka kutolea ufafanuzi, na mimi nafikiri ni jambo zuri sana hilo ambalo Zuchu amelifanya, kutokutaka
Of course, kwa sababu yeye hana mamlaka ya kutolea ufafanuzi talaka.
Ehe.
Alompa ndo anabidi atoe.
Yes. Alafu kitu kingine inawezekana pia hii kitu pengine imemuumiza. Kwa hiyo unajua ukizungumzia kitu ambacho kimekuumiza kinazidi kuumiza, si ndio?
Yeah.
Lakini kitu kingine Zuchu ambacho amezungumzia ni kwamba yeye hashiki simu ya mume wake, kwa maana kwamba Diamond.
Safi. Mwanamke haruhusiwi kushika simu ya mwanaume. Sisi wanaume ndo tunatakiwa tushike simu yako. Sasa wewe unashikaje simu ya mwanaume wakati mimi niko huko nahangaika natafuta hela na watu nawasiliana nao na nini?
Mimi
Kwa kiuhalisia mimi Zuchu nakubaliana naye kwa 100% na wanawake wengine inabidi wamuige Zuchu. Hakuna kugusa simu ya mwanaume, unagusa unatafuta nini?
kwa hiyo inavyo kwamba Zuchu ni kwamba kama kwa namna moja ama nyingine ni kama amewapa somo wanawake wengine ambao
Yes. Ambao mwanaume akirudi tu yeye anakimbilia ile simu. Unakimbilia simu unatafuta nini wewe?
Lakini kwa namna nyingine ni kwamba mpaka unaamua kwamba mimi siwezi kushika simu ya mume wangu, ina maana kuna wanaita red flag, eh? Yaani kuna vitu ambavyo tayari unavihisi kwamba hivi vitu mume wangu pengine anavifanya na mimi sitaki kuviona kwa sababu vitaniumiza, ni kama hivyo. Lakini kama hauna mashaka yoyote na mume wako, labda hakuna kitu chochote kibaya ambacho mume wako anakifanya, huwezi kuogopa kushika simu ya mume wako. Lakini mpaka mtu anaogopa kushika simu ya mume wake au mpenzi wake, anaona kabisa kuna vitu ambavyo mume wake aidha anafanya, yani kuna dalili fulani hivi za kutisha ambazo ameziona kwa mpenzi wake. Na ndio maana
Sasa hataki kushika simu, anatakiwa kumwambia tu, mbona kuna vitu naviona sivielewi. Kwa nini ushike simu? Kwa sababu unaposhika simu umeshika bomu jingine. Yaani hapo wewe kama ulikuwa na pressure zero utakuwa na pressure 100. Yaani bora uachane naye tu kabisa. Yaani wewe mwambie.
lakini kwa nini watu wasiwe waaminifu? Yaani mimi ninachoshangaa, kwa nini mtu usiwe mwaminifu?
Sasa hapo wanawake ndo wanakuwa wenyewe hawajiamini kwamba huyu yeye ni kwa nini wewe wanawake ndo mnajishtukia?
Kwa nini yani usiwe tu mwaminifu? Yaani kwamba wewe na mke wako, mke wako na wewe basi. Kwa maana kwamba chochote kitakachotokea, unajua mimi yani leo hii labda simu yangu imeishiwa credit, mimi nakwambia tu niazime simu yako nipige, unahangaika. Kwa nini? Mimi unajua sipendi hivyo vitu, eh? Na ndio maana
Kila mtu anasema mimi mke wangu nitakupa vocha yako, nitakupa bando lako, simu yangu kwa nini utumie kuipiga? Hii inaitwa ni mobile phone, simu ya mkononi ya kwangu, sio ya kwako. Hivi unajua kwamba hata wewe kujua password ya simu yangu hata kama ni mke wangu ni kosa kisheria.
sawa ndio, lakini mimi na vile wanavyosema kwamba ukioana na mtu mwili unakuwa mmoja, kwa maana kwamba kitu kimoja vipi, umeelewa?
Mwili mmoja tumeungana wapi ndugu yangu hapo?
Kwa hiyo mimi nachoona ni kwamba kama unaweza kushika simu shika, ili uweze kujua vitu gani ambavyo vinaendelea kwa mume wako, umeelewa? Ili ujue jinsi gani ya kujikinga na hivyo vitu.
Sasa hapo umeolewa au mchunguzi?
Sio mchunguzi, ukipata nafasi ya kushika simu ya mume wako shika, umeelewa? Ili ujue vitu gani ambavyo vinaendelea katika dunia yake.
Mimi sikubali.
Lakini ukikaa